Bwana, kumekuwa na tabia moja ambayo inaendelea kwenye music industry ya Kenya ambayo ERIC OMONDI mara kadhaa alikuwa akiipigia kelele kwamba ni tabia ambayo haipendezi hasa kwa muziki wao wa ndani, kwa sababu always inakuwa inakandamiza wasanii wa ndani na inaua tasnia. ERIC OMONDI aliwahi kusema hivyo, akaja kusapotiwa na wasanii kama Otile Brown, lakini vile vile na wachekeshaji kutokea nchini Kenya wakaja wakamsupport. Lakini leo vile vile wameendelea kufanya kile kile kitu mapromota wa Kenya, ambapo kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na show ambayo imeandaliwa ya Africa Moja Concert ambayo HARMONIZE ataperform pia. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba ERIC OMONDI picha yake imewekwa ndogo, alafu picha ya HARMONIZE imewekwa picha kubwa. Kwa hiyo watu wengi wamedisi ile kwamba kwa nini mmefanya hivyo, na HARMONIZE mwenyewe amesema kitu. Sipo peke yangu, nipo na Mr. Charming Charles ambapo tutakwenda kuchambua ni kwa nini Kenya wamekuwa na hii tabia. We Charming Charles bwana, unahisi ni kwa nini kwa Kenya imekuwa hii kitu inajirudia mara kadhaa licha ya ERIC OMONDI kupiga kelele kwamba bana hii inaua game bana, afu muziki wetu wa ndani haupo hivyo, lakini nyie mnawakuza wasanii kutokea nchi za nje. Why?
Kwanza kabisa watu wa Kenya ni watu ambao wana love kwa sababu hata ukiangalia sio tu kwa Tanzania lakini wamekuwa ni watu ambao wanaonyesha love kwa mtu yoyote, ingawaje atakuwa japokuwa hata kama atakuwa sio Mkenya, lakini kama anafanya kitu kizuri basi wao wanaonyesha love. So ni kitu ambacho wao wako nacho, ni personally kwamba origin yao ni kwamba ni watu wa love, watu wa kusupport na vitu kama hivyo. So imekuwa wao ni tofauti kidogo na mataifa kama South Africa, Nigeria. Tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakienda nchini Nigeria, wamekuwa wakizungumza kupost kwenye platform zao rasmi za Instagram kwamba nchi za Afrika Magharibi zimekuwa ni nchi ambazo zinasupport sana kazi zao na sio watu wa kupenda sana kusupport kazi ambazo ziko nje ama kazi ambazo zinafanywa na watu ambao sio watu wanaotokea huko. So Wakenya wamekuwa na love kubwa sana. Kwa hiyo kwanza kabisa ni wao wenyewe kuwa na hiyo love ya kupenda vitu vizuri. Mimi ninachoamini ni kwamba kama wasanii wa Kenya wangekuwa wanafanya kazi nzuri, means kwamba hata Wakenya wangesupport sana kazi zao. Na Wakenya walianza kulaumu, hata wasanii walianza kuzungumza vile. Mimi sikuona maana ya wao kuzungumza vile kwa sababu kitu kizuri of course lazima kisapotiwe tu, umeelewa? Kama watu wanaweza kusupport kitu cha nje, basi wanaweza kusupport kitu cha ndani kama kikiwa ni kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ninachokisema tu ni kwamba ni wasanii wa Kenya wafanye kitu kizuri, kazi nzuri, kwa sababu wamebarikiwa wananchi ambao wana love kutoka katika ndani ya mioyo yao, kwa sababu wanasupport hata kazi za nje. So kama kazi za ndani zikiwa nzuri, basi na wao watasupport.
Sasa hapa bwana HARMONIZE na yeye ameonekana kuchukizwa na kitendo hicho kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo April 30 kutakuwa na show ambayo imeandaliwa huko Kenya. HARMONIZE atakuwa ni moja kati ya watu ambao watatakiwa kuperform katika venue ya KICC. Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba ile poster ya show wakati imetengenezwa kwa ajili ya promotion, HARMONIZE ameonekana amewekwa kwenye picha moja kubwa sana, lakini ERIC OMONDI amewekwa kwa chini hivi as if kwamba HARMONIZE ndiye mwenye show hii, lakini ukiangalia ERIC OMONDI ndiyo mzao wa Kenya ambaye alitakiwa na yeye apewe ile title kidogo, lakini haijawa hivyo. Sasa kufuatia haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, HARMONIZE pia anaonekana kutokufurahishwa na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram HARMONIZE amesema na mapromoters wa Kenya. HARMONIZE ameandika, "Kenya's promoter, stop this. Yes, I'm coming but I don't really like this." Yani akiwa anamaanisha kwamba hajapenda hiki ambacho kinaendelea. "My brother ERIC OMONDI ni mkubwa kuliko HARMONIZE kwa umri, hata kwenye sanaa. Kaanza yeye miaka mingi kabla yangu. Kwa nini muweke kipicha chake kidogo kama anakuja kufanya usafi hapo KICC Stadium?" Akaweka alama za kuuliza. "Hatuwezi kukuzana kwa kukandamiza wengine. Special a legend kama my brother ERIC OMONDI. You guys make another one I will post, lakini sio hii." Akasema not this one. Nairobi on, akaandika pale tarehe 30 mwezi wa 4, kisha akaweka emoji za tembo, yani kwamba HARMONIZE hatoiposti kwenye ukurasa wake kwenye ile Insta feed ya kwake mwenyewe, hatoweza kuiposti hii posta ambayo imetengenezwa na promoters wa Kenya kwa sababu ni kama inamdefame hivi ERIC OMONDI ukilinganisha na ukubwa wake kwa umri, lakini vile vile kwa Kwenye sanaa ERIC Omondi ni wa kitambo, ni comedian mkubwa, lakini unakujaje kumweka kwenye posta lakini picha yake inakuwa ndogo kama hivi? Huoni kama inaua game ya Kenya wao wenyewe?
Kwangu mimi kwanza namsupport Harmonize kwa kile ambacho amekifanya, kwa kuona ukubwa na nafasi aliyokuwa nayo ERIC OMONDI katika sanaa, sio tu kwa Kenya, East Africa na kwa Africa, kwa sababu kwa East Africa miongoni mwa comedians ambao tunajivunia kwamba wanatuwakilisha vizuri nje ya mipaka ya Afrika, pia ERIC OMONDI yupo. Umeona? Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya Harmonize kwangu mimi namsupport kwa kuona nafasi ya ERIC OMONDI, kwa sababu ingekuwa kwa msanii mwingine angeona yes, kumbe mimi ni mkubwa kuliko ERIC OMONDI, so ile kitu angekifurahia, angechukua ile poster na kupost kwenye Instagram yake. Lakini kwa Harmonize alichokifanya ni kitu kizuri, ni kitu ambacho unaona kabisa kwamba the way ambavyo Harmonize anafahamu nafasi ya ERIC OMONDI katika sanaa ya sio tu kwa Kenya, East Africa, lakini pia kwa Afrika kiujumla. Lakini pia promoters wa Kenya walichokifanya sio kitu ambacho kinapendeza, kwa sababu sio tu kwa Harmonize kusema, lakini hata watu ukiangalia nafasi ya ERIC OMONDI ni nafasi kubwa sana kwa Afrika. So kumweka katika picha ndogo alafu Harmonize kumweka katika picha kubwa ni kitu ambacho hawajafanya kitu kizuri. Of course huenda labda ikawa ni haraka au ni vipi, lakini kama kuna nafasi ya kuweza kubadilisha, basi kama alivyosema Harmonize, inabidi poster ibadilishwe, ziwekwe picha katika mtindo ambao utakuwa ni mzuri, mtindo ambao utamfanya kila mtu aweze kuona na kutoleta maneno discussion kwamba inakuwaje huko katika picha ndogo, picha kubwa, ili basi hata watu waweze kuvutiwa, kwa sababu kwa posta ile kuna wale mashabiki wa ERIC OMONDI huenda wanapenda show, wanapenda kwenda kutazama show, lakini kutokana na mtu ambaye wanamshabikia ERIC OMONDI kuwekwa katika nafasi ndogo, so huenda ikapelekea wao kutokwenda katika show.
Lakini huoni kama ni sawa kwa sababu wale wengine ni wasanii wa pale pale Kenya, wanakuwa wameshazoeleka kuonekana kwenye venue mbalimbali, clubs, lakini vile vile wamekuwa tayari wameshawahi kufanya performance. Pengine sasa inahitajika yule mgeni kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa kivutio. Huoni kama ina umuhimu wa kuweka picha kubwa ya mtu ambaye anatoka nje ili kuja kufanya show katika nchi yako?
Point ni kwamba sio kwamba msanii kutoka nje kuwekwa pale. Tuchukulie mfano, anatoka huko comedians ambaye ndo kwanza na anachipukia, eti kwa sababu katoka Tanzania basi pale kwenye poster awekwe kwenye picha kubwa, alafu ERIC OMONDI awekwe kwenye picha ndogo, ni kitu ambacho haki make sense. Point ni kwamba kila mtu ana nafasi yake, mwangalie mtu kwa ukubwa wake na kwa nafasi aliyokuwa nayo, then zipange picha vizuri, umeelewa? Discussion isingekuwepo kama Harmonize angekuwa katika picha kubwa, alafu wasanii ambao wanakuja wangekuwa katika picha ndogo, singekuwa na discussion. Lakini ukiangalia ukubwa na nafasi aliyokuwa na ERIC OMONDI, my brother, hafiti kuwa katika picha ndogo, kwa sababu yeye ni mkubwa sana, tena sana ameinspire vijana wengi katika industry ya comedy, kufanya comedy, na wengi wamekuwa wakimtazama ERIC OMONDI kama kioo, lakini pia kama role model.
Okay, sasa watu wengi wanaonekana hawajafurahishwa hivyo kama ambavyo Charming Charles amesema kwamba hii kitu inaonekana kama inabuguzi hivi industry ya Kenya, kwa sababu huwezi ukamweka picha kubwa mtu ambaye anatokea nje kwamba kwa ajili ya promotion, wakati wanalingana, ukiangalia kwenye game wote wanafanya vizuri. Sasa wewe ukiwa kama mdau wa music, unaona hii hapa inaleta picha gani au taswira gani kwenye game ya music? Yani inaweza ikaua muziki kabisa, au hii ni kwa ajili ya kukuza muziki wa nje tofauti na muziki wetu wa ndani? Unaweza ukadrop comment yako hapo. Hala, is your boy Mr. Updates, nilikuwa na Charming Charles na hii ni E-Trend ya Rick Media.